Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki gari yako. Kama jina naitwa Gari Kiganjani. Leo napenda kushare makala inayohusu kazi ya steering knuckle kwenye mfumo wa gari yako. Kama umehudhuria kwa mara ya kwanza kwenye platform yetu, naomba subscribe ili mtu wa kwanza kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Turejee kwenye mada yetu ya leo inayosema kazi ya steering knuckle kwenye mfumo wa gari yako. Kwanza kifaa hiki kinapatikana kwenye mfumo wa steering wa gari yako. Kifaa hiki usiende kutafuta kwenye mfumo wote isipokuwa kwenye mfumo wa steering wa gari yako. Kazi ya kifaa hiki kinaruhusu magurudumu kukata kona au kugeuka kwa pande zote, kushoto au kulia. Vile vile pia kazi ya kifaa hiki inafanya kazi ya kuunganisha mifumo miwili, yaani mfumo wa gurudumu wa tairi yako na mfumo wa mneso wa gari yako. Nikiongelea mneso na maanisha katika mineso yote miwili, yaani katika mifumo yote miwili ya suspension system. Kifaa hiki lazima kihusike. Pia kifaa hiki wakati wa ukataji kona kinasaidiwa kwa kifaa kinachoitwa bearing ili kifaa hiki kiweze kukata kona. Ndiyo maana wakati gari lako likiwa lina shida ya kukata kona, fundi akiwa anakagua katika mfumo wa steering lazima afike hatua ya kukagua steering knuckle. Kifaa hiki ni kifaa muhimu sana wakati wa ukataji kona kwenye gari lako. Popote ulipo, kumbuka chaneli yetu ni Nuru, ni mwanga itakayokuangazia daima kwenye gari lako. Tunaomba ushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujipatia makala hii popote walipo. Karibu.